Actually nilikuwa nacheka, nilikuwa na study tu haya majina. Baraba, Baraba. Unajua Baraba maana yake nini? Yeah, son of father. Baraba. Is Jesus the son of God? So one son in, another son out. Asema hatuwezi kumtoa huyu mpaka atoke mwingine. Kwa anatoka Baraba anaingia Baraba. Neno bar ni kama Kimasai ole, ole melayeki, bin ndo bar. Bar Yesu. Hiyo ni bin pale. Si ndio eh? Actually that language Jews knew better. Wayahudi wanaelewa ya kwamba lazima kuwepo na substitution. Ndio maana aliomba apewe nini? Alafu alivyochagua wakamchagua muhuni aliyekubuhu ili Yesu aingie. Na mzee mzima Pilato akanawa mikono. Akasema huyu tunayemuingiza ndani hana hatia. Lakini Wayahudi wakasema tupe Baraba, tupe Baraba. Akaachiwa mhaini, akamatwe asiye na makosa. Practically, that's what happened in salvation. It is divine exchange. He took our position so that we can take his. Si ndio eh? Kwa ni kama Yesu anaenda kwa ajili yetu, alafu sisi tunaenda alipotokea. Mwenye haki kwa ajili ya wasio haki. Wayahudi wanaelewa hiyo vizuri, application ilikuwa inawatesa. Ndio maana Kayafa akasemaje? Ni Kayafa au ni nani? Alisema ilimpasa mtu afe kwa ajili ya watu wengine. A priest. So they know there is kind of exchange. They were not getting it. Shida ni kwamba they didn't expect Messiah aje namna hiyo. With that humbleness. Aje sumbua mjini. Alafu akaja like hori la ng'ombe. Hajazaliwa Masaki, kazaliwa Buza. Ikawakwaza. Ikafanya nini? Ikawakwazwa. So Jesus the Buzite we wanted. Akasema hata neno tu sema Yesu Kristo wa Nazareti. Hata hiyo Nazareti sio sifa nzuri. It's like kwa Wayahudi hiyo ni scandal. Yaani mtu atoke Nazareti awe mwokozi wetu. It was not sticking. So Yesu Kristo wa Nazareti. Nazareti sio sehemu ya heshima kwa Wayahudi. No. So it's a divine exchange. He really took the position ambayo watu kama wakina Baraba. So that's a figure of speech. Watu kama wakina Baraba walikuwa kwenye mazingira ambayo walitakiwa kuhukumiwa na kesi yao ilikuwa inanguruma na wanastahili hukumu. Historians wameandika historia ya Baraba. Baraba alikuwa ni mhaini. Unajua mhaini? Kiswahili nini? Kiingereza? A criminal, yule ambaye anataka kuipindua nchi. Ni mtu aliyekuwa anaendesha vagi. Umeelewa vagi? Ni mtu ambaye anaweza kuendesha riots. Umeona? Eh? Yeah. Ametolewa mzee. Katoka na upara lake pale na panki amenyoa. The yeah man. Wamemweka ndani mjinga yule. Mimi natoka. Yeah? You know man. I learned something through that. Unajua there is no amount of yani nobody can be so bad that the mercy of God cannot reach. Kwa sababu that's what we see in the death of Jesus. Lakini pia there is no person who can be so good to deserve God's grace. Sio kama unaelewa? Hakuna mtu aliye mbaya sana kiasi kwamba rehema za Mungu haziwezi kumfikia. Na hakuna mtu aliyemwema sana ambaye atastahili neema ya Mungu. Kwa wote tunakutana kwenye mahali panapoitwa nini? By his grace and mercy. Hakuna. Mtu mmoja, nilikuwa kwa mfano yule dada ambaye anajiuza, anacheza club. Sema, hata mimi Wewe unamjibuje? Yeah, you also. Wakristo wakienda uinjilisti wakakuta mtu anajiuza, wanabadilisha tone. No, anahesabiwa haki bure pia. Usibadilishe tone. Mfundishe alichokifanya Yesu. Unaenda unakuta unaongea na mtu ghafla, unajua mimi ni shoga. Sasa, ha? Hey! Sodoma na Gomora iliungua. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Usibadilishe notes. Sio kama unaelewa eh? It is the same message that saves all. Kwa hiyo nikimkuta mtu kama Cornelius, the guy who give the best sadaka, who give alms to people, anatoa sadaka huku, anaomba kila siku, lakini hajamwamini Yesu, namwambia kwa kumwamini Yesu Kristo unasamehewa dhambi zako. That nani? Cornelius. When I go to the harlot, si ndio eh? I preach the same message. You need to believe in Jesus Christ to be forgiven, to be justified. Don't ever change. You can destroy those people wasipokee neema ya Mungu. Kwa sababu kwenye nini? You are twisting the message according to their condition. There is no condition the message of God cannot deal with. Ukiongea na Obama, ongea na Osama the same way. Oh, those vina zimetoka wapi? Si kama unaelewa eh? The message you give to Obama is the same message you give to Osama. I'm not saying Osama is better. I'm just putting vina na mizani hapa. Si kama unaelewa eh? Though watu wanatakiwa kufanya nini? Kuhesabiwa haki kwa imani. Ninakwambia, oh, no, no, no. Mtumishi wa Mungu, don't change the tonality. Ongea kawaida. Si ndio eh? The power is not in your volume. The power is in the sacrifice. Sawa eh? Kwa hiyo usifikiri ukikoroma ndo dhambi watu wanaokolewa dhambi. Anaweza kama una mpango wa kutishia watu. Hallelujah. Do you get this? It is that substitutionary effect that saves men. Sio kama unaelewa eh? So we are justified not because we did something good, because we trusted what good that he did. Alichokifanya. Tunahesabiwa haki kwa sababu ya kazi aliyofanya Yesu. Alifanya nini? Alitolewa kwa sababu ya makosa yangu. Alifufuliwa kunitangazia haki ya kwamba as long as I'm living, I'm alive, I'm risen, guy, you are justified. You are innocent because of what he did. Sio kama unaelewa watumishi wa Mungu. This is very important. This is very important. This is very important. Mimi nashangaaga sana Wakristo wakikuta mtu wakasikia jirani kuna kahaba wanaojiuza hapo, wanataka kupanga kuhama. Hii giza linaogopa, nuru inaogopa giza limetoka wapi? Mambo ya kizamani kabisa. Si asante Yesu nini? Kondoo kaja karibu, au sio? Lakini Wakristo kwa sababu ni sin conscious, na sin consciousness inawafanya Wakristo wawe weak. Kwa sababu that is the good mess. And the moment the sinner came across, that's a good thing. Sasa tunawakwepa. Ukiambia leo tunaenda kuwafikia wadada poa. Sasa mwenzangu. Kwa nini? Sisi wenyewe tunaogopa kuwa affected, hatuoni tukiaffect. Sababu sisi wenyewe we living in sin conscious. We don't trust ourselves. We don't trust what we have received. Hatuamini kama na roho wa Mungu. Kwa sababu we are robbed of it every time we pray, every time we hear the messages. Zinatunyang'anya tu asili yetu katika Kristo. Kwa hiyo tunaishi kama watu ambao tunaogopa, we are victim, not victors. Tukisikia kitu kinachoweza kutucontaminate, we say, hey, sogea. Unajua kwa nini makahaba alikuwa anamwendea Yesu? Kwa sababu he was the mwenye dawa yake. Na ndio maana aliwaambiaje wengi, umesamehewa dhambi zako. Yesu alijua the forgiveness of sin is power. Ndio maana he forgave even before they asked. Go and read your Bible. There is no place Jesus told anybody, ask me to forgive you. Oh, nenda kaangalia sehemu yote amesema umesamehewa dhambi zako. Hakuna aliyemuomba kati ya wote waliowaambia.
Okay. When yule ambaye alikuwa mgonjwa alipoenda pale yuko amebebwa, Yesu akamwambiaje? Mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Hajamuombea hata apone. He did not raise his hand. Wakasema anakufuru huyu. Why? Because forgiveness of sin is a power of God. Yule mwanamke aliyekuwa anamfuta na nywele zake alimwambiaje? Umesamehewa dhambi zako. Yule aliyekamatwa akapelekwa kwenye Yohana 8, amekamatwa live in the scene. Ila mwanaume sijui amempeleka wapi, Wayahudi nao bwana. Alafu akamleta kwa Yesu pale. Alimwambiaje? Hata mimi sikuhukumu. Si ndio? Siko muelewa eh? So the gift of no condemnation is in Christ Jesus. So if Jesus doesn't commend, he does what? He justifies. Sio kama unaelewa eh? And justification is a power of God. It changes people. Watu wengi waelewi. When you tell people what God has done, it empowers them. It empowers them. You are not giving them a license to sin. You are empowering them to walk above sin. Leo nilikuwa naongea na nani? Nilikuwa naongea na pastor mmoja ambaye tuna safari tunaenda Nigeria wawili kwenye conference. Then I talked to him. I talked about the class I had with nani, with mwanafunzi wetu mmoja hapa. Then wakati tunaongea nikamwambia, ndugu yangu, naona kama nimevamiwa. Sasa kwa nini? I was not like this. Sasa ni nini? Sasa mimi nakaa namfundisha mtu mmoja ana kwa ana. Sasa this message destroyed everything about the way I used to be. I was so stupid. Mimi niongee na watu wachache kama ninyi. You know nilikuwa naitwa nani? Apostle of money. It is this message that delivered me from ignorance. That moment ukiniita na kuuliza mko wangapi? Apostle, niko mko wangapi? Naweza kwanza kwa hiyo tiketi ya ndio mimi unajua ukiwa juu ya ndege ndo unawaza vizuri. Jinga sana. I was so stupid. Like nikiangalia watu eti nakaa naenda namshuhudia mtu mmoja. Tunakaa namuuliza, tuchambue huu mstari. That can only be power of God. Sasa kuna watu wakienda kwenye hizo level wanapataga shida kurudi. Sio kama mnaelewa eh? They struggle. Kanisani wataenda uinjilisti, yeye haendi. Hawezi kuwa kiongozi wa seli. But in our local church, I'm a cell leader. I teach two people. I teach families. Apostles of nowadays, akaa anafundisha watu watatu, apostle. With his apostolic anointing. Just bring, yani ni kama vile kuchafua mafuta ya mtume. I'm telling you, the only thing that can deliver you from that madness is the true message of Christ. I check myself, I say, no, something must, kuna kitu kimenigonga. I cannot be broken to this level. Sasa, kwa kweli nitegemea nianguke, ila sikufika hapa. You are preaching a single person. So I know I'm still growing. A lot of things are still changing in me. But I'm telling you, the fact that I can teach two people, one person, kumshuhudia mtu mmoja na kwenda naye hatua kwa hatua na kusoma ripoti yake na kuendelea kumsaidia, it has to be the power of God at work. It has to be what? The power of God at work. Hata mke wangu akinitazamaga anasema, umekuaje wewe? Yaani nilikuwa mtu wa ambush, yaani ukaa tu umepaki gari mbele yangu, wewe mambo yako. Sasa ngoja ngoja atatoka tu. Sasa. Alafu I did not even detect the changes. Ndio maana nikasema nimejishtukia leo. Nikamwambia, mwanangu, kwa nini kimenipata? It changes. It doesn't give people license to sin. No, it bring them to the level they can walk on the earth like Christ. Yesu alikuwa anaweza akaenda kwenye nyumba moja akahubiri. God in the flesh anamhubiria mtu mmoja. Anakaa kisimani na mwanamke mmoja. Who am I? Mtu mmoja anakaa anapiga sermon, mnachambua. Mnachambua ibada bila muziki. Hallelujah. Imagine unachambua ibada bila muziki. Sema waabudu halisi imepasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mama anasema yeah. Anapiga kabisa na neno la maarifa.
Najua hata watano ulionao sio wa kwako, hata neno la maarifa linatembea hapa. Na wako wangapi? Wawili. Sisi mitume wa leo, we feel anointing when we are 300 people. Noma sana. Unaweza kusema Yesu rudi haraka. Lakini tunaendelea kazi. Hallelujah. Umeelewa eh? Kwa it is when you understand what God has done. Unajua siku hizi kidogo nimekuwa strong. When I preach this message, I used to cry. Kwa hiyo naonekana tu niko Morani analia. This thing is powerful. Don't let any person lie to you. It will change. Okay, I tell you, hata kama huoni changes, just continue to observe. Listen to it prayerfully. Si ndio eh? Listen to it prayerfully. Nakwambia, those characters will bow down. Na huwezi kudetect which one left you when. That fear of demons will go away. Sio kama umeelewa eh? That sin that keep tempting you will dry off. Utaona kiu imeenda wapi hii? Huu ujinga nimewacha lini? Unajua, you are just walking like a new creature in this world. Kuna vitu ambavyo they used to matter, they stop mattering. Why? Because the message of the cross of Jesus Christ, every time they get in you, it keep arrange your thoughts and it arrange your life. It works. Don't let anybody lie to you. Oh, they are giving license. They are giving license. I'm telling you, you don't need license to sin. You were sinning before license. Nani amekwambia anayehubiri legalism hawazini kanisani makanisa mwao? Hizo mimba anazowatenga kila siku anatoa wapi? Wanawatengaje kama wanafundisha neema ya Mungu? Umeelewa eh? Adamu na Hawa walipewa neema gani? You see, it's the power. Sema power of God. The gospel is the power of God. Na amesema kwenye Roman 1:16 ambaye amefundisha nini? Righteousness. He called it the gospel, which is the power of God. The doctrine of justification by faith. It's the power of God. Hallelujah. Kwa sababu if you keep talking about what God has done, what God has done, what God has done, it destroys what men can do. It gives God a position to do his thing. It brings you to the level of total surrender. And it is total surrender where the power of God flow wonderfully. Nguvu ya Mungu haitaki kiburi. Nguvu ya Mungu inataki mtu aliyenyanyua mikono, aliyesema I cannot by my own power, I just need your power. That's where the power really flows. Kwenye jitihada, wewe ndo unayetembea, wewe ndo unayejitahidi. Do you get that? Do you get that? So it's very important. Paulo anaandikaje kwenye Warumi 2:22? Anasemaje? Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Kristo Yesu kwa wote waaminio, maana hakuna nini tofauti. Paulo huyo huyo ambaye alikuwa ni Myahudi wa Wayahudi, Mwebrania wa Waebrania, the man who know the details of the law, anasemaje? Wafilipi 3:9. Philippians 3:9. This is very powerful. Anasemaje? Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa nini? Kwa sheria. Anasema nisiwe na hiyo. Do you know vile vitu ambavyo Paulo actually alikuwa ananiita mavi ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni hizo jitihada zake alizokuwa nazo before he received the message of Christ. Actually, neno mavi pale is not literal, ni figurative. He actually saying, I don't consider them important anymore. Sawa eh? Si sawa eh? Asemaje? Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu. Naomba nikwambie, haki inayotoka kwa Mungu ni haki kwa imani katika Kristo. Haki ya sheria sio haki ya Mungu, ni haki ambayo mwanadamu anajitahidi. Angalia kwenye Warumi 10. Some haraka hiyo Warumi 10, then we finish here tonight. Warumi 10. This is Roman, eh? Tunasoma Romans kitabu cha, ukikaa na Roman tu vizuri unaiona haki vizuri. Angalia, talking about Jews, Waisraeli. Anasemaje? Ndugu zangu, 10:1. Tutasoma mpaka 5 au mpaka 6 maybe kama muda wetu utaruhusu. Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu, sema nitakayo sana. Na dua yangu ni mwombayo Mungu kwa ajili yao ili waokolewe. Anasema Waisraeli waokolewe.
Actually, Kiswahili imeandika kwa ajili yao. Kiingereza imeandika, brethren, my heart desire and prayer to God for Israel is that they might be saved. Shida yao ni nini? Kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu. Kumbe mtu anaweza akawa na juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini he is misstepping. He is doing a mistake. Lakini si katika maarifa. Okay. Kwa hiyo wana maarifa. Hii maarifa kwenye context maana yake they are missing a certain kind of knowledge. Sawa eh? Ameelezea kwenye the following verse. Anasemaje? Kwa maana ikiwa hawaijui haki ya Mungu. Tumesema haki ya Mungu ni ile inapatikana kwa nini? Kwa imani, sio haki inapatikana kwa sheria. Anasemaje? Ikiwa hawaijui haki ya Mungu, alafu anasemaje? Na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa huwezi kuwa na zote. Ukijitia chini ya haki ya Mungu, una abandon haki patikanayo kwa jitihada au kwa sheria. Tuko mpaka hapo eh? Ehe. Asemaje? Asema kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Kila aaminie ahesabiwe haki. Sema aaminie. Kwa haki ya kuhesabiwa bure inatokana na kuamini katika kazi ya Yesu Kristo. Naomba nisome mstari wa 5. Moses wrote both. Aliandika haki kwa sheria na haki kwa imani. Amesema haki kwa sheria ni haki ya kujitafutia mwenyewe. Mungu hahusiki. Ni wewe mwenyewe, you are working your nose off and your tooth on. Sawa eh? Sawa, unaweza kuongezea pia and your head off. Okay, anasema kwa maana 5, kwa maana Musa aliandika juu ya haki tokayo kwa sheria. Si ndio? Now listen how this work. Kama unaweza kukaa. Anasemaje? Mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Is God there? No, it is man against man. Me, I and myself. Wote watatu kwa umoja. You are walking alone to get what you want, which is you are actually saying, God, kaa pembeni. Mimi nitajipambania. Utajipambania. And you find Christian putting this even in songs. Kujipambania. Mbinguni sio lele mama, tujitahidi. Mbingu huendi. Kwa kujitahidi. Niko hapa kukuambia huendi. Usijitahidi kupambana, bora ulale. Huendi. You can't walk your way to heaven. You can't. Tunaelewana eh? The moment you try to work, you are saying you did not do well. Oh. Unapojitahidi kufanya, maana yake ili upate, maana yake unasema hukunipa au hujafanya vizuri. Angalia, afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Kwa there's no God though. It's just if you want to be blessed, do something. If you miss, you be cursed. So it's either you ndo maana all who are under the law are in under the curse. So practically no man can be justified in the law. Kwa maana yake kujitahidi tu kukaa chini ya sheria, maana yake umejisajili kwenye waliolaaniwa. Hiyo ndo njia rahisi ya kujisajili. Hauna haja ya kupiga simu ujiandikishe Freemason. Tayari umejisajili kwa waliolaaniwa because you don't believe on what God has done in Christ. You are working your way out. You are trying to prove the point to God who cannot be influenced. Mungu anataka umwamini. Watu wanasema hapana, kuna namna. Bwana asifiwe. Wanasema amini tu. Unasema eh? Hey, sio kimchezo mchezo, sio kirahisi sana. Bwana asifiwe. That's very important. Angalia anasemaje? Lakini okay, angalia 7 6 6. Anasemaje? Bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi. See what this says. Usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yaani kumleta Kristo chini. Were you involved? Incarnation.
Jesus coming down. Did you work it? Kwa kaa vizuri, si ndio eh? Unaona haki patikanayo kwa imani inakwambia, did you do this? Useme, no, I didn't do. So who was doing? It is the power of God at work. Tunajua incarnation is power of God. Eh? Sababu God having a body is a miracle. Si ndio? Sawa. Not only that. Ehe, asemaje? Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni? Angalia, yaani kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu, resurrection. So he say, if you do not do anything to incarnate Jesus, you did not do anything to raise Jesus from the death, please stop playing around. Umeona inavyosema eh? Hapa namalizia wasemaje? Aha, lakini lanenaje? Lile neno li karibu nawe katika kinywa chako. Maana yake it is not what you work, it is just confess what he did. Karibu katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani lile neno la imani tulihubirio. Alafu anasemaje? Mstari tunaopendaga kunukuu, hatujui ilipotoka, imeanzia kule juu. Kwa maana kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Maana yake you say, see what God has done. He actually incarnated. He came and died in my position for my sin. And eventually he rose from the dead. I accept that. Ninakiri hili, homologeo. I am with one speech with God. What God says he has came to do, I take it 100% as the reality. I add nothing. That is righteousness by faith. It tells you, don't say who did what. Just receive. Ni rahisi kwa sababu ya urahisi wake watu wengi wanastumble. Watu wengi wanastumble. Praise Jesus. Sasa kumshukuru Mungu leo. Kwa hiyo Paulo mwenyewe kwenye Wakorintho wa kwanza 1:3 anasemaje? Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo. Katika nani? Kristo aliyefanywa kwa hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Kwa hiyo Kristo ndo haki yetu. Kristo ndo nini? Haki yetu. Haleluya. Kristo ndo haki yetu. Tunaweza kumshukuru Mungu. Father, in the name of Jesus, thank you for giving us this wonderful opportunity again to learn. Tunashukuru kwa sababu ya wingi wa neema yako, kwa kutupenda namna hii na kufanya jambo zuri ambalo hakuna mwanadamu ambaye ange pay through, angestahili. Lakini tunaiona wingi wa neema yako na rehema zako zilizofunuliwa katika kufa na kufufuka Yesu Kristo. Hivyo tunakiri ya kwamba sio kwa jitihada zetu. Tunaomba na kupokea kwamba maneno haya ya make sense kwenye fahamu zetu, kwa namna ya kwamba we can live them by also preach it, kwa namna ya kwamba tunaweza kuwasaidia wengine pia waelewe kadri ambavyo tunajengwa na kuimarishwa katika haya, katika jina la Yesu. Hapa tunakuwa na wiki ya kutafakari haya ambayo tumeyasikia leo na kuendelea kusikiza na kusikiliza na kutazama. Tunajengwa kabisa na kuimarishwa ili mwisho wa siku ufunuo wa kazi kamilifu ya Yesu Kristo uflood fahamu zetu na kuondoa kila giza la ufahamu wa jitihada za mwanadamu ambao umetukalia kwa sababu mambo mengi tuliyoyasikia au tunayofanya kama binadamu, katika jina la Yesu. Hata mtu anayesikiliza na anayetazama ajengwe katika haya na kuona ya kwamba nguvu za Mungu zilizomfufua Yesu Kristo ziko ndani yake, zimekuisha roho yake, maana aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye, katika jina la Yesu. Amen. Thank you Jesus. Amen. Amebarikiwa sana.